Dada, tuambie unaitwa nani na Mungu ametenda nini katika maisha yako?
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa jina naitwa Nesta. Mimi nimekuja kumshuhudia Mungu, kumshukuru kwa matendo makuu aliyonitendea siku ya leo. Na baba alipotangaza maombi ya siku 21, mimi nilitamani kwenda zaidi ya 21. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ulivyoanza tarehe 1, mimi nikaanza na mimi maombi. Kwa hivyo natamani kwenda mpaka 30, zaidi ya 21 aliyotangaza baba.
Amen.
Na baba aliposema ya kwamba mwezi huu ni mwezi ambao tutaona mambo ambayo jicho halijawahi kuona wala sikio hajapata kusikia. Nami nikawa nimelidaka hilo neno, nimeendelea kumuomba Mungu atende kitu.
Amen.
Siku ya leo nikawa nimepokea SMS moja kutoka kwa mtumishi wa Mungu mmoja kutoka Nairobi. Akawa ameniambia, mwanangu, na kutumia mwishoni mwa mwezi shilingi 10,000 na kubariki kama sadaka tu.
Amen.
Nikawa nimefurahi sana kwa kweli, shilingi 10,000 sio hela ndogo. Kwa Tanzania ni kama 200,000 hivi.
Amen.
Kwa hivyo namshukuru Mungu kwa zawadi hii.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Hallelujah. Mambo ambayo macho hayajawahi kuona. Mtu unaweza ukafikiria labda ni 10,000 ya Tanzania. Hapana, hiyo ni 10,000 ya Kenya. Amesema ni kama 200,000. Hallelujah. Mungu ametenda katika maisha yake. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Hallelujah, hallelujah. Mungu hashindwi na lolote, lolote ambalo amesema analitimiza. Basi wakati tutasimama kwa miguu yetu tukamwambie Mungu asante kwa kile ambacho amekifanya. Kile ambacho amefanya kwa Dr. Nancy kumpa nafasi ya kuweza kuendelea na masomo yake ya masters, lakini pia kile ambacho amekifanya kwa mtumishi wa Mungu Nesta Sanga kuweza kubarikiwa bila kujua, hakuwa anajua kama angepata 200,000 hivi hivi tu, lakini amebarikiwa 200,000 leo. Haleluya. Hebu simama kwa miguu yako mwambie Mungu asante, maana hakika ametenda maajabu. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu. Hakika unaposema unatimiza neno lako. Tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako, mfalme wa wafalme. Kile ambacho Bwana unakisema kupitia madhabahu yako, tumeona Mfalme Mtakatifu kiendelea kufanyika dhahiri katika maisha yetu, Mfalme, siku hata siku. Kipekee tena siku ya leo katika madhabahu yako, e Bwana, watumishi wako wamesimama kutoa shukrani zao mbele zako kwa yale ambayo Bwana umetenda katika maisha yao. Pokea sifa, maana Mungu wewe ni Bwana unaitenda kila kitu kwa wakati. Pokea heshima na adhama, mfalme wa amani. Asante hata kwa ajili ya Nesta, e Bwana. Asante kwa ajili ya muujiza ambao Bwana umeutenda, mambo ambayo macho hayajawahi kuona wala masikio hayajawahi kusikia, Jehova. Asante Bwana kwa kile ambacho Bwana umemsurprise Mungu na kumtendea. Wewe Mungu El Shaddai, mtenda miujiza, hakuna aliye kama wewe. Asante Bwana kwa ajili ya muujiza huo Bwana wa fedha aliyokuwa hakuitegemea wala kuitazamia kwa wakati huu. Pokea sifa na heshima na adhama, kwa maana hakuna aliye kama wewe. Asante hata kwa yale yote ambayo Bwana yamkini watoto wako hawajashuhudia, lakini umetenda katika maisha yao. Asante kwa ajili ya madhabahu hii ambayo Jehova umekuwa ukiitumia kuleta majibu katika maisha ya watoto wako. Sifa na utukufu na heshima vina wewe peke yako. Katika jina la Yesu Kristo nimeshukuru. Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Astahili heshima Bwana, astahili heshima Bwana, astahili heshima Bwana. Nyanyua mikono yako mwabudu Mungu. Astahili.
Yako pale ulipo. Nchi nyingine hawezi kusalimiana, sisi tunasalimiana. I know some other countries, they can't salute each other like that. But for us here, we are celebrating. We have entered in July without coronavirus. And God has answered our prayer. We really enjoying and celebrating in the mighty name of Jesus. Jamani, tunamshangilia Bwana Yesu. Jamani, wangapi wangemshangilia Bwana Yesu? Hayo makofi hayatoshi, ungeshangilia mpaka wale marafiki zetu walioko kwenye YouTube na Facebook na Instagram wajue kwamba Yesu ametutetea Tanzania. Hatuna corona kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Corona ilikuwa inataka kututisha, lakini tulipoingia kwenye maombi leo na shule zimefunguliwa na tunaendelea kuenjoy kwa ajili ya Bwana. Jamani, wangapi wanamshukuru Mungu? Unajua ni wiki sasa ya pili toka watoto wetu wameenda mashuleni na hatujasikia. Unajua ile corona kwa nchi zingine ungekuwa umeshasikia mziki wake sasa hivi, lakini wanafunzi wanaendelea na wanasonga mbele na wanaendelea kusoma katika jina la Yesu. Jamani, hayo makofi kwa kweli hata katibu kata na diwani hawezi kuyakubali. Ungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Amen, amen, amen. Hallelujah. Basi tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku ya leo. Na leo ninaendelea kufundisha somo letu, kumbuka kwa nini Mungu anatumia miujiza. Ndio somo ambalo tunaendelea, kwa sababu katika mwaka huu, amini, katika mwezi huu wa 7 tunatamani kuona miujiza. Hii miujiza ambayo tumeanza kuiona au kuisikia kama ambavyo ameshuhudia Nesta Sanga, tunajua hii ni mwanzo tu. Na leo ninatamani sana uombe miujiza mitatu, nitakuombea pale mwishoni. Fikiria muujiza gani ambao Mungu akikutendea utafurahia moyo wako. Sasa leo nataka uombe ili Mungu afanye muujiza huo, upate kujua kwamba kuna El Shaddai. Haleluya. Ningekuwa mimi ningepiga makofi ya kueleweka. Haleluya. Bwana asifiwe. Tumekuwa tukijifunza juu ya El Shaddai au Mungu Mwenyezi, God Almighty. Those that are watching us from far, I know we were trying to sort out our internet connections, and we are still praying despite of paying everything, and yet we have not yet received a tangible outstanding network, and so we are sorry that we can't reach you properly. And so I want to continue to pray for us so that at least we may sort out that problem and then be able to come live for you in the name of Jesus. Probably coming next week, we will make sure by any means we will go back to you and then be able to minister to you effectively in the mighty name of Jesus. Amen. Mngepigia makofi na vigelegele. Acha hao kule watu mbalimbali kwenye mataifa mbalimbali wasikie vigelegele vyetu katika jina la Yesu. Amen. And so we are proceeding with we are studying about the God Almighty, that is El Shaddai, the God who does miracles. And so I will come to you, then I will be able to teach you how you can walk with El Shaddai. El Shaddai means the God who does miracles. And so right now, allow me to continue with Swahili, my mother language, meaning our language here in Tanzania, East Africa, in Jesus' name. Amen. Basi tumerudi nyumbani, nilikuwa kule kwenye mazoezi ya kufikia wale watu mbalimbali. Tuna watu wa mataifa mbalimbali kwenye platform zetu, tumekuwa tukiwafikia na imekuwa ni baraka katika jina la Yesu. Nakwambia hata shetani afanye namna gani, tutaendelea, haturudi nyuma katika jina la Yesu. Ninasema hatutarudi nyuma tena katika jina la Yesu. Lazima tuendelee kuhubiri injili, tuwafikie hao mamia na watu mbalimbali. Biblia inasema usidharau mwanzo mdogo. Lakini sisi ndio tuko kwenye mamia na tunaendelea. Jehova yuko pamoja nasi. Anasema usidharau mwanzo mdogo. Inafikia watu ambao sisi tungeweza kuwafikia. Tuna injili, tuna neno la kweli, Na adui hataki hilo neno la kweli lisikike huko. Safari tumeamua hatutoki kwenye media na tutasonga mbele katika jina la Yesu. Kama unaamini na wewe ungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Amen. Okay, leo ninataka nifundishe sababu mbili kwa nini Mungu anatumia miujiza. Sababu mbili kwa nini Mungu anatumia miujiza. Kumbuka tumetoka tulikotoka, tumeona jinsi ambavyo Mungu huwa anatumia miujiza. Tumeona jinsi ambavyo anajitambulisha kama El Shaddai, kwa maana ya Mungu Mwenyezi. Na tuliona ya kwamba tunapozungumza habari ya Mungu anayetenda miujiza, maana yake ana uwezo wote, ana nguvu zote, na huwa ana uwezo wa kufanya mambo ambayo ni kinyume na taratibu na sheria zinazotawala hali halisi kwenye maisha yetu. Kuna mtu anaelewa ninachozungumza? Kwa hiyo tunapozungumza habari ya Mungu Mwenyezi, ufunuo huu Mungu anataka tujue kwamba ni wa muhimu, ili tunapoendelea na maisha yetu ya wokovu lazima tumtambue kama El Shaddai. Ni kweli yeye ni Jehova Shama. Ni kweli juzi juzi tulijifunza habari ya Jehova Rafa, kwa maana yeye ni mponyaji, lakini nataka ujue kwamba yeye ni El Shaddai, manake huwa anatenda miujiza. Sema anatenda miujiza. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mimi niliwahi kuona muujiza, nitakutajia baadhi ya miujiza ambayo Mungu aliwahi kukutana na mimi, lakini nitakutajia angalau mmoja au miwili. Wangapi wanapenda kusikia shuhuda? Amen. Siku moja nilikuwa ninaomba kwenda kwenye huduma kule Arusha, na nikawa nimemwamini Mungu kwamba nitakwenda kwenye hiyo huduma, na ili kuonyesha kwamba nilikuwa nimeshaomba, sasa nikachukua vitendo vya imani. Na kitendo changu cha imani nilichochukua cha kwanza, nikaandaa nguo zangu, nikaandaa kila kitu kwenye briefcase, nikaweka Biblia yangu, ya kila kitu na kila kitu kama vile tayari nimeshaandaa safari yangu. Haleluya. Alafu ni hatua ya pili nikaanza kupeleleza kujua ni nauli ni shilingi ngapi mpaka Arusha, wakati nilikuwa nakaa Mwanza. Kwa hiyo katika mazingira yale kukawa na namna ambayo ilibidi nichukue hatua ya imani. Na hatua yangu ya imani ya kwanza nikaangalia nauli ni shilingi ngapi na nini, huku nikiendelea kuomba na huku nikijiandaa kwa ajili ya safari. Nilikuwa nimeshajiwekea kabisa safari fulani. Muujiza wa kwanza uliotokea, akaguswa mama mmoja, akalipia tiketi, akakata tiketi ya basi ya kwenda mpaka Arusha. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Alafu katika yale maombi mimi nilikuwa nimeomba kabisa na budget. Sikumbuki kama nilikuwa nimeomba, nafikiri ilikuwa 500,000 ya wakati huo, miaka hiyo. Kwa hiyo nilikuwa nimeomba mpaka budget kabisa ya kwamba budget hii ndio itaniwezesha kwenda na kukaa Arusha, sitaki kulemea watu yote kule Arusha, niende na kurudi na nikimaliza ile huduma. Kwa hiyo sasa kilichotokea nilipopata ile ticket nikaenda kufanya hesabu, nikajua bado hela haijatimia. Ninachohitaji ni hela ambayo itatimia. Kwa mpaka wakati ambapo yani safari ni kesho, nina ticket tu na sina fedha ambayo ilikuwa kuna fedha kidogo kama nafikiri kama laki hivi. Lakini mimi nilikuwa nimeng'ang'ania pale pale, nikamwambia Mungu, mimi nimekuomba budget nafikiri kwa 500,000. Sawa, umenipa tiketi, sawa, umenipa mkononi kama sijui kama laki na kitu, lakini haijatosha kwa sababu makubaliano yangu ulisema nikiomba utanipa. Mimi ninachojua hii ni riski, nikienda na hii nitalemea watu kule Arusha. Sema haleluya. Wangapi wanamjua Mungu kwenye maisha yao? Ndio maana mimi siwezi kudeny, siwezi kumkana Yesu wangu, amenitendea mambo ambayo ni life life. Bwana asifiwe sana. Sasa ilipofika kesho ndio tunasafiri na mpaka wakati huo bajeti yangu haijafika. Kwa hiyo nikaenda kuahirisha ile safari, nikamwambia naomba hii tiketi yangu ipelekwe mbele. Kwa hiyo wakakubali, wakapeleka kama siku mbili mbele. Kwa hiyo baada ya pale nikajua hawawezi kubali tena kupostpone. Mimi nikabaki kwenye maombi.
Kwa mpaka ile siku ambapo ninatakiwa kusafiri, yani siku hiyo basi linaondoka, ilikuwa inaondoka mchana kwa sababu wakati ulikuwa tunapitia Kenya. Mpaka siku hiyo nasafiri, mke wangu anaondoka kwenda kazini, kama nakumbuka, ananiuliza, je, utasafiri? Mimi nikamwambia kwa sababu nilikuwa nimeamka usiku naomba, mpaka akanikuta bado niko kwenye magoti. Ananiambia nasafiri, nikamwambia naendelea kuomba. Kwa alipoondoka mimi nikaendelea kupiga magoti pale. Nikiendelea kuomba, ghafla akatokea malaika mbele yangu kwenye kitanda. Akaambia nimetumwa twende wote Arusha. Oh. Oh, haleluya. Unajua, sijui kama unaelewa ya kwamba kuna viumbe wanaitwa malaika. Labda pengine Mungu akitupa neema tunaweza kujifunza somo la malaika mwezi ujao, sijui kama tunaweza kujifunza hiyo. Wako malaika wanaofanya kazi pamoja na sisi. Mimi wamenisaidia mara kadhaa, ninaelewa kwa hiyo ninachokuambia. Kwa hiyo aliposema nimetumwa kwenda pamoja na mimi, kitu cha kwanza nilichowaza, sikuwaza tena habari ya hela haijatosha. Nikajua kwamba kama yeye ametumwa, manake ndio atahakikisha chochote ambacho ninakihitaji kitafikia ile budget ambayo ninahitaji katika jina la Yesu. Kwa hiyo nilichokifanya, nikaingia bafuni, nikaoga, nikachukua, si unajua briefcase yangu ilikuwa tayari, nikachomoka na tiketi yangu ilikuwa mkononi. Nikaingia pale, kuna sehemu kule mwanzo wanaita Nata, nikaenda mpaka pale Nata, nikakuta ile basi limeshaondoka limeenda sehemu moja inaitwa Nyakato ambapo ndio linaondokea. Kwa hiyo nikaingia tena kwenye daladala ili nielekee Nyakato sasa. Ili nimeingia tu kwenye daladala ili nielekee sehemu moja inaitwa Nyakato, kwenye basi ni kwenye daladala, nikiwa kwenye daladala nikapigiwa simu na mtu mkubwa sana kule Arusha. Akaniambia, Jesse uko wapi? Nikamwambia niko safarini na kuja Arusha. Akaniambia karibu sana. Nikajua hili neno karibu sana lazima kuna muujiza wangu katika jina la Yesu. Na ukweli ni kwamba yeye akashughulikia kila kitu cha mimi kukaa kule. Nilikaa kama mtoto wa mfalme, nikaenda vizuri na akanisafirisha kurudi. Oh, yule malaika alienda pamoja na mimi. Jamani, wangempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Mabibi na mabwana, huyu anaitwa El Shaddai. Nimekuja kukutambulisha habari ya huyo Mungu anaitwa El Shaddai. Kwa sababu tusipojua habari ya huyo Mungu El Shaddai, tutaishi maisha ya kawaida, maisha kama ambao watu wasiomjua Mungu wanaishi. Tutaishi maisha ambayo hayakolei ile ladha ya wokovu. Ladha yetu ya wokovu, au nini maana ya wokovu, ni pale tunapotembea na Mungu mzima mzima, akitusaidia kwenye kila kona ya maisha yetu. Na wakati mwingine anatumia nguvu zetu, wakati mwingine anatumia akili zetu, kuna wakati mwingine anatumia kazi zetu, kuna wakati mwingine hahitaji kutumia chochote tulicho nacho, anajidhihirisha mzima mzima kama El Shaddai kwenye maisha yetu. Oh, wangapi wanampenda El Shaddai? Inasema wangapi wanampenda El Shaddai? Ungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa nini Mungu huwa anajifunua kwetu kama El Shaddai? Au kwa nini Mungu anatumia miujiza? Namba moja, Mungu anatumia miujiza ili kulithibitisha agano lake. Anatumia miujiza ili kulithibitisha agano lake. Tunapozungumza habari ya agano, agano ni makubaliano ya pande mbili. Agano ni nini? Agano ni makubaliano ya pande mbili. Na ahadi ni nini? Ahadi ni tamko alilotamka Mungu, au lililotamkwa ni tamko. Ahadi ni tamko, lakini agano ni makubaliano. Ni it's agreement between two parties. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya kwamba Mungu huwa anajifunua kama El Shaddai akitumia miujiza ili ajifunue kwetu. Anajifunua kwa kutumia miujiza ili alithibitishe agano lake. Soma na mimi kwenye kitabu kile cha Mwanzo ule mlango wa 18. Angalia Mwanzo 18 ule mstari wa 13 na 14. Biblia inasema, Bwana akamwambia Ibrahim, Bwana akamwambia Ibrahim, mbona Sara anacheka akisema mimi nitazaa kweli au nitazaa mwana? Kwani maana mimi ni mzee. Alisema yeye ni mzee. Alafu akasema mstari wa 14. Kumbuka hapa ni wale malaika watatu walikuwa wamemtembelea, walimkuta Ibrahim yuko chini ya mretemu. Wangapi wanakumbuka hiyo habari? Ukifika nyumbani unaweza kusoma hiyo Mwanzo mlango wa 18. Walimkuta jamaa amekata tamaa, au jamaa amekaa kwenye mretemu wakati wa mchana, jua kali linampiga, yuko chini ya mti wa mretemu. Lakini maandiko yanatuambia akiwa pale akaona malaika watatu, akaona hawa sio malaika wa kawaida. Kwa hiyo akawakaribisha kwenye nyumba yake. Ibrahim alipowakaribisha akawashawishi kwamba ninaomba niwaandalie chakula. Kwa alipokuwa amewaandalia chakula akakimbia yule mzee akiwa na zaidi ya miaka 100, akakimbia akamleta mwanakondoo, akamwagiza na mke wake Sara, wakawaandalia. Na unajua hakuna kitu kizuri kama kuwa mtu ambaye ni mkarimu. Mgeukie mwenzako mwambie jifunze kuwa mkarimu. Mimi nataka kuamini kwamba Ibrahim hakujua kwamba alikuwa anafungua lango la muujiza kwenye maisha yake. Sio kama kuna mtu ananielewa ninachozungumza. Hakuna kitu kizuri kama kuwa mkarimu. Jifunze kuwa mkarimu. Najua ni siku nyingi hatujajifunza hilo somo. Jifunze kuwa mkarimu. Na unapozidi kufanya matendo ya ukarimu, huwezi jua kuna wakati utakutana na muujiza ambao utabadilisha hatima yako katika jina la Yesu. Sema haleluya. Kwa alipokuwa anawaandalia na wakaanza kula, wale malaika wakati wanakula pale, angalia nini kikatokea. Wakamuuliza mke wake yuko wapi? Ndio yeye akamwambia mke wangu yuko ndani. Akamwambia mwakani majira kama haya atapata mtoto. Biblia inatuambia Sara alikuwa anawasikilizia. Sasa sijui kama alikuwa ni mbea au sijui alikuwa nini, lakini angalau alikuwa anasikia nini kinaendelea. Ndio maana alisikia hilo tangazo likitolewa na mmoja wa wale malaika ambaye inaonekana sisi wanatheolojia tunasema alikuwa ni Yesu, lakini alikuwa amevaa mwili wa kimalaika. Kwa nini nasema kulingana na yale mazingira, ukisoma utaona jinsi ambavyo alimwabudu na jinsi ambavyo, na unajua malaika huwa haabudiwi. Kwa hiyo ukiona malaika anatokea alafu unamwabudu na yeye anakubali hizo, ujue hiyo sio malaika. Hapo ni Mungu au ni Yesu amejifunua kwa sura ya malaika. Kuna mtu anaelewa anachozungumza? Sema haleluya. Sema haleluya. Inaombea watu hapa, Mungu awajidhihirishe kupitia malaika zake katika jina la Yesu. Haleluya. Unajua wakati mwingine tunatembea na wokovu, na wakati mwingine unakuwa kama mzee kwa sababu hatupati picha ya kujua yale matendo makubwa ambayo Mungu anayafanya kwenye upande wa pili. Lakini nataka nikwambie tuna Mungu ambaye yupo na yuko hai kabisa na ana utawala, tena utawala wenye nguvu, na anatujali sana. Yaani anamjua kila mmoja wenu aliyoko hapa. Anajua na hesabu za nywele zetu. Anajua kuingia kwetu na kutoka kwetu. Anatambua mahitaji yetu. Anajua machozi yetu. Mabibi na mabwana, yuko hai na anatujali kabisa. Ndio maana anasema tusijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Haleluya. Inasema haleluya. Kwa hiyo asingependa uwe na huzuni, asingependa uwe na malalamiko au upate machozi. Uwe na uhakika huyu ndio Mungu ambaye ninamtambulisha kwako. Anaitwa El Shaddai. Akatangaza tangazo akamwambia mwakani majira kama haya huyu mke wako atapata watoto. Unajua Sara akacheka. Na Biblia inatuambia yule Bwana akamwambia Ibrahim. Unaona, akamwambia Bwana. Yule Bwana akamwambia Ibrahim, mbona Sara anacheka akisema hivi mimi kweli nitazaa tena mimi ni mzee? Msema mimi ni mzee. Ibrahim nani Sara alishusha kiwango cha utendaji wa kazi wa Mungu El Shaddai kwa sababu alikuwa na vigezo alivyokuwa navyo. Kuna mtu anaelewa ninachozungumza? Kuna vigezo aliyokuwa navyo, kuna vigezo fulani ambavyo alikuwa navyo vilivyokuwa vinamfanya Asiamini kama Mungu anaweza kumtendea tena. Alifikiri kwamba kwa kuwa ameshakuwa mzee na tayari ni kibibi na kwamba hana uwezo, hajaona tena siku zake, anaona akiangalia hata nyonyo zake haziwezi tena kunyonyeza, zimesinyaa. Katika mazingira haya sura yake imekuwa ya kibibi kizee. Akajua hapa mimi nilikwisha andikiwa nitakufa nikiwa tasa. Lakini kumbe hakujua kuna huyu anaitwa El Shaddai. Yeye akiingia haangalii uzee wako, haangalii kifua chako, haangalii umri wako, haangalii ni miaka mingapi imepita ya kwamba umekosa hicho ulichokuwa unakitafuta kwa miaka yote. Angalii historia yako. Yeye anaitwa El Shaddai. Akitia timu kwenye maisha yako, kile ambacho kilikuwa kimekushinda wewe kwa miaka mingi, yeye anaweza kukirekebisha kwa siku moja, anaweza kukirekebisha kwa dakika moja. Nami nataka nitabiri kwenye maisha ya kila mmoja aliyoko hapa ya kwamba El Shaddai akajifunua kwenye maisha yenu, akajifunua kwenye maisha yenu. Kama kuna kitu ambacho kimekuwa kikikutoa machozi kwa miaka mingi, kama huyo dada au huyu mama anaitwa Sara, huyu bibi anaitwa Sara aliyekuwa amejidharau akajiona kwamba yeye ni kibibi kizee. Kama na wewe umejiita kibibi kizee, ina habari njema, bado uzee. Wewe ni kwanza umeanza miaka 18. Maana kila ambacho kimekushinda wewe, Yesu anaweza kukusaidia. Hicho kifua chako kikanyonyesha, hata kama watu na madaktari walikuwa wanasema hakiwezi kunyonyesha, yeye anaweza kufanya hicho kifua ambacho hakiwezi kufanya muujiza kikafanya huo muujiza katika jina la Yesu. Sijui kama kuna watu wananielewa walioko hapa au wale wanaoniangalia. Imekuja kukutia moyo ile jambo ambalo limekuhangaisha kwa miaka mingi. Uhitaji Mungu ajifunue tena kama Rafa, mwite yeye ajifunue kama El Shaddai. Akijifunua kama El Shaddai atakutendea muujiza na utatoka kwenye hilo dimbwi la matatizo na hiyo shida ambayo imekusumbua, kwa sababu yeye ana uwezo na ana nguvu zote. Kama unaamini ungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Akamwambia mimi ni mzee, akacheka. Kuna vicheko fulani tunasema vicheko fulani vya kukata tamaa na vicheko fulani ambavyo havitii moyo. Lakini nataka nikwambie, pengine na wewe uko hapo umekuwa ukicheka na hicho kicheko. Nikihubiri namna hiyo unasema hivi kweli pastor anajua mahali nilikopitia. Nataka nikwambie wewe unaweza kucheka namna hiyo, lakini nimekuja kukutambulisha kwako huyu anaitwa El Shaddai. Nimekuja kutambulisha kwako anaitwa El Shaddai. Anasema kwenye mstari wa 14, kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kuna neno gumu gani la kumshinda Bwana? Hii Bwana hapa anazungumzia habari ya El Shaddai. Oh, akamwambia kwa muhula wake nitakurudia. Wakati huu huu mwakani Sara atapata mwana wa kiume. Oh, my God, my God, my God. Na siku ilifika yule mama ambaye alikuwa ni kibibi kizee akapata ujauzito, na yule Isaka akazaliwa. Inasema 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 Isaka akazaliwa. Inataka nitabiri kwa mtu hapa ya kwamba Isaka wako anaenda kuzaliwa katika jina la Yesu. Inasema Isaka wako anaenda kuzaliwa katika jina la Yesu. Pengine Isaka wako ni kwenye biashara, pengine Isaka wako kwenye mashamba, pengine Isaka wako ni kwenye mifugo, pengine ni watoto wako ambao wamekusumbua, pengine ni mume wako ambaye amekusumbua, pengine ni jamaa yako ambaye amekusumbua. Ina habari njema, Isaka wako anaenda kuzaliwa. Kwa hiyo inawezekana ulikuwa unacheka kicheko cha kinafiki au kicheko kile cha kukata tamaa, lakini ina habari njema, ndani ya mwezi huu wa 7 Mungu akupe kicheko original. Mungu akupe kicheko original. Mungu akupe kicheko cha kucheka kikweli, kicheko ambacho Angalia Mungu ambavyo amekutoa akusaidie ukacheke kikweli. Inakwambia watu wamekuwa wakijiuliza habari za Mungu wako, lakini saa inafika, saa imefika na saa ndio hii ambapo Mungu El Shaddai anaenda kujidhihirisha kwenye maisha yako, na wale waliokuwa wakimcheka Mungu wako wanaenda kumpigia saluti, wanaenda kumwabudu huyo Mungu, maana anaweza kutenda mambo ambayo mwanadamu hawezi kuyatenda. Sijui kama kuna washindi walioko na imani hapa, kuna washindi walioko na imani walioko hapa, wangenisaidia kumpigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Mungu akutendee muujiza ambao utasababisha kicheko kwenye maisha yako. Inatabiri kuna watu hapa wakapokea nyumba za miujiza, wakapokea na magari ya miujiza, wakapokea na mashamba ya miujiza. Kuna watu wanasema iko ni kitu gani unachohubiri? Gani kwambie, sihubiri kitu kingine. Inahubiri ufunuo wa mtu anaitwa wa Mungu anaitwa El Shaddai. Ni kweli unaweza kupata shamba kwa sababu umefanya kazi. Ni kweli unaweza kujenga nyumba, lazima ufanye kazi hapa na pale, lakini kuna wakati Mungu anaweza kukupa nyumba ya bure. Sijui kama kuna watu wanaweza kukataa hiyo. Wale wanaokataa hawawezi kupiga makofi, lakini wale wanaokubali ya kwamba kuna El Shaddai anaweza kuingilia kati jambo ambalo mwanadamu alishindwa kwenye kukusaidia, huyo ndio angenisaidia kumpigia Bwana Yesu my God, my God. Haleluya. Sijui kama kuna watu wananielewa hapa. Kuna watu wananielewa hapa. Kuna watu wananielewa hapa. Imekuja kukuambia kuna El Shaddai. Inamruhusu El Shaddai ingie kwenye ndoa yako, akaingie kwenye familia yako, akaingie kwenye mashamba yako, akaingie kwenye nyumba yako, akaingie kwenye kila kona ambayo inakutia machozi, ile ambayo imekudharaulisha, ile ambayo imekufanya umesemwa. Mungu akaondoa hiyo aibu katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini ungemshangilia Bwana Yesu na amen yenye nguvu. Haleluya. Bwana asifiwe. Sara akamzaa Isaka. Inataka nikwambie kuna kina Sara wanaenda kumzaa Isaka hapa katika jina la Yesu. Na safari tumejipanga katika mwezi huu na katika siku hizi 21 tunaendelea kuomba miujiza isiyo ya kawaida. Mungu akakutendee muujiza ambao utakusaidia kuendelea kumpenda Mungu zaidi. Kama unaamini sema ninapokea katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Angalia kwenye kitabu cha Joshua ule mlango wa 7. Sasa tukumbuke ile story yetu ambayo wana wa Israeli wakiwa wanaongozwa na Joshua. Maandiko yanatuambia jinsi ambavyo Joshua, Mungu akamwambia mtumishi wangu Musa amekwisha kufa, sasa ondoka. Na Biblia inatuambia Joshua akachukua jukumu la kuanza kutembea na kuongoza taifa la Israeli. Sasa angalia mstari ule wa 7, maandiko yanatuambia Bwana akamwambia Joshua, hivi leo nitaanza kukutukuza. Hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli wote, wapate kujua ya kwamba mimi nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Nitaanza kukutukuza, manake nitaanza kukuheshimisha. Nimekuambia moja ya sababu Mungu El Shaddai kama Mungu anayetenda miujiza huwa anatumia miujiza kulisimamisha agano lake. Alikuwa amemwahidi Ibrahim ya kwamba atampatia mtoto na kwamba ataitwa baba wa mataifa. Lakini ilipita miaka 25, wakati Ibrahim akiwa na miaka 100 ndipo muujiza unatendeka. Lakini ili muujiza utendeke ilibidi Mungu Mwenyezi, kwa maana ya Mungu mtenda miujiza, aingilie nature, aingilie hali halisi ambayo iliyokuwa imemkumba huyu Sara ambaye ni mke wake. Sara alikuwa hana tena tumaini kwamba atapata mtoto. Pengine hata Ibrahim alifikiri kwa namna moja au nyingine labda Mungu amemdanganya. Lakini nataka nikwambie Ibrahim japokuwa alikuwa akiangalia maisha yake, akiangalia mke wake, Biblia inasema hakusita kutiwa nguvu kwa imani ndani yake. Hakushindwa kutiwa nguvu ndani. Kwa nini? Kwa sababu alijua hata kama hali imeharibika kwenye maisha yao, lakini hiyo hali akijitokeza El Shaddai, hiyo hali haizuii muujiza. Haleluya.
Na ndipo Mungu akajifunua kwake kama El Shaddai na akamsaidia na Isaka akazaliwa. Sasa vivyo hivyo pia hata kwa Joshua, Mungu akamwambia kuanzia sasa nitaanza kukutukuza, manake nitaanza kukuheshimisha, manake nitaanza kuliangalia agano ambalo nimeliweka na wewe kama ambavyo nililiweka na Musa, ya kwamba lazima uwafikishe wana wa Israeli kwenye nchi ya Kanaani. Sasa mbele yao kulikuwa na River Jordan, au kulikuwa na mto wa Jordan, na mbele yao alikuwa hawana boti ya kuwavukisha wote waliokuwepo pale. Iko ilihitaji Mungu amheshimishe ili watu wajue kwamba kama vile Mungu alivyokuwa na kina Musa ndivyo ambavyo atakuwa na Joshua. Na maandiko yanatuambia Mungu akaweza kuvusha, wakavuka wana wa Israeli wakiongozwa na Joshua na makuhani, wakavuka kwenye mto wa Jordan. Jordan ikatengeneza njia kavu katika mto wa Jordan, njia kavu ikatokea. Oh jamani, ungempigia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Fikiria, njia kavu ikatokea kwenye mto Jordan. Njia kavu ikatokea kwenye mto Jordan. Huyu anaitwa El Shaddai. Yaani kuna wakati kwenye maisha tunafika mahali hatuoni njia, lakini Mungu anakuambia nenda mbele. Oh, kuna kitu kilikuwa kimetokea siku ya Jumapili nafikiri, nikawa naomba sana, naomba, nalia mbele za Mungu. Nikasikia Mungu ananiambia get up, inuka, nenda nyumbani. Oh, nikajua kwamba Mungu ni kama anaona kwamba uko nakoelekea sio uko ambako nimekufundisha. Kwa nikainuka nikaenda zangu nyumbani na maisha yameendelea katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie ya kwamba kuna huyu anaitwa El Shaddai. Asingependa ukae hapo kwenye hali ukaona mbele, unaona kama kuna milima, hauoni tena kama kuna direction mbele, unaona kama kuna hali ya kukata tamaa, unaona kama kuna watu hawakuelewi, unaona mbele ni kama watu hawakujali tena. Lakini na habari njema, El Shaddai akitia timu hapo ambapo unaona hakuna njia, Mungu atakutukuza hapo. Mungu atakutukuza hapo. Inasema Mungu atakutukuza hapo katika jina la Yesu. Kuna watu hapa ninawaombea kuanzia siku hii ya leo, Mungu aanze kukutukuza katika jina la Yesu. Inasema Mungu aanze kukutukuza katika jina la Yesu. Inasema Mungu aanze kukutukuza kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Sema haleluya. Sema haleluya. Sasa Mungu huwa anatumia au anajifunia au anajifunua kama El Shaddai, au anatumia miujiza ili kulisimamisha agano lake. Sema haleluya. Lakini jambo la pili ambalo unapaswa kulijua, au sababu ya pili ambayo nitamalizia nayo, kwa nini Mungu huwa anatumia miujiza? Anatumia miujiza au anajifunua kama El Shaddai ili kutimiza anayoyataka. Kuna vitu anataka vitokee kwenye maisha yangu na kwenye maisha yako. Na hivi vitu kwa wakati mwingine ukiangalia unaona kwa nguvu ya kibinadamu hivi vitu haviwezi kuwezekana. Lakini katika ulimwengu wa kiroho Mungu kuna wakati anaona akitumia njia ya kawaida, pengine unaweza usielewe au pengine unaweza usiamini. Lakini ndio maana wakati mwingine anatumia miujiza ili atimize kile anachokitaka kwenye maisha yetu. Sema haleluya. Angalia kwenye kitabu kile cha Ufunuo mlango ule wa 4 mstari wa 11. Angalia kitabu kile cha Ufunuo mlango wa 4 mstari wa 11. Biblia inasema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiye uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwapo, navyo vikaumbwa. Kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa. You see? Umewahi kufikiri kile ambacho ukiangalia alichoumba Mungu? Jua, mwezi, nyota, na kuna vingine ambavyo hatuvijui. Ukiangalia kwenye internet unaona kuna mambo makubwa wanasayansi wanaendelea kuyagundua, mambo ambayo Mungu ameyaumba. Sema haleluya. Lakini hivi vyote aliviumba yeye kwa kutamka vikawepo.
Na huyo Mungu anaishi kwenye maisha yangu. Kuna mtu ambaye huyo Mungu anaishi kwenye maisha yake. Huyo Mungu ambaye aliumba hicho unachokiona mbele yako. Unapoangalia milima, unapoangalia dunia hii tulionayo, hii dunia tunaishi nje ya dunia. Yaani dunia ni kama mpira au kama kitenesi au kama gozi au yani ule mpira wa kucheza. Ni kama mpira. Lakini sisi hatuishi ndani ya mpira, tunaishi nje ya mpira. Na kuna wengine wanaishi kabisa hivi, si mpira ni wa duara. Wanaishi utafikiri wataanguka lakini hawaanguki. Huyo ndio Mungu ambaye tuliye naye. Haleluya. Kwa maana kama Mungu asingeweka ile nguvu ambayo ya kutusaidia kuwepo hapa, ina maana tungekuwa tunapeperushwa. Lakini kuonyesha kwamba yeye alitamka vitu vikawepo kama alivyotaka. Hapa anasema kwa sababu ya mapenzi yake vilikuwepo. Hakuna kitu ambacho kilikuwepo kinyume cha mapenzi yake. Alikiweka kwa ajili ya mapenzi yake. Sema haleluya. Sema haleluya. Kwa hiyo Mungu anaitwa El Shaddai huwa anafanya mambo ya kimiujiza kwa ajili ya kutimiza mapenzi yake, kutimiza kile anachokitaka. Sema haleluya. Angalia kwenye hii habari ya Joshua. Angalia Joshua mlango wa 3 ule mstari wa 10. Angalia Joshua mlango wa 3 mstari wa 10. Anatimiza kile anachokitaka. Sema akatimiza anayoyataka kwenye maisha yangu. Paza sauti yako, sema timiza yale unayoyataka kwenye maisha yangu. Angalia Joshua mlango wa 3 mstari wa 10. Biblia inasema Joshua akasema, kwa jambo hili mtajua kwamba Mungu aliye hai yu kati yenu, na kwamba hatakosa kuwatoa mbele yenu Mkanaani na Mhiti na Mhivi na Mperizi na Mwamori na Myebusi. Joshua alikuwa anajua alipokuwa amewatangazia ya kwamba anaenda kuvuka kwenye mto wa Jordan. Aliwaambia mtajua ya kwamba ni Mungu ambaye mtajua kwamba Mungu aliye hai yu kati yenu. Maana yake akitenda jambo mjue kwamba anayo mapenzi yake, ana kitu anachokitaka kwenye maisha yetu. Sijui kama ninaongea na watu walioko hapa au ninaongea na wale ambao wananiangalia kwa YouTube. Nina habari njema kukuambia kuna kitu Mungu anataka, ni mapenzi yake, anataka akitende kwenye maisha yako. Kuna kitu anataka akitende kwenye maisha yako. Sema haleluya. Na moja ya kitu ambacho kilinishangaza wakati wana wa Israeli wanavuka ile, kama ambavyo tulisoma, utaona wakati wanavuka ile mto Jordan, wakati wanavuka mto Jordan ukiwa na nchi kavu, kuna mambo ambayo kama sita ambayo niliya notice ambayo ninatamani uyajue. Haleluya. Haleluya. Anatimiza anayoyataka. Kuna vitu ambavyo vilitokea wakati Jordan wanataka kuvuka bahari ya Shamu na Jordan. La kwanza tunaliona kwenye kitabu kile cha Yoshua mlango wa 4. Angalia nikuonyeshe ile mistari michache, mfano mstari wa 18. Biblia inasema ilikuwa hapo makuhani waliochukua sanduku la agano la Bwana walipokwea juu kutoka mle kati ya Jordan, kwa sababu kulikuwa na matukio mawili hapa. Wale makuhani walichukua sanduku la agano, alafu waliagizwa watangulie wao kuweka miguu kwenye maji. Sio kwamba maji yaliondoka yenyewe, maji yalibaki mpaka ambapo makuhani waliweka miguu kwenye maji, lakini pia wakiwa wamebeba sanduku la agano. Na pia ndio barabara ikatokea kwenye mto Jordan. Lakini pia walipokuwa wanatoka, waliruhusu kwanza wana wa Israeli wote wapite, alafu wale makuhani na wakiwa wamebeba hilo sanduku la agano ndio wakaondoa miguu yao kwenye maji. Walipoondoa, angalia nini kilitokea. Ilikuwa hapo makuhani waliochukua sanduku la agano la Bwana walipokwea juu kutoka mle kati ya Jordan, na nyayo za miguu yao au makuhani zilipoinuliwa na kutiwa katika nchi kavu, ndipo maji ya Jordan yaliporudi mahali pake na kujaa na Na kupita mipaka yake kama ilivyokuwa kwanza. Sasa hapa nataka uone mambo mawili hapa. Sema haleluya. Wangapi wako tayari kujifunza haya mambo mawili? Na kwa nini nazungumzia hivi vitu sita? Kwa sababu kama unahitaji kumuona El Shaddai akikuvusha, hivi vitu ni muhimu sana uvijue. Kuna vitu sita ambavyo unapaswa kuvikumbuka unapotaka kuvuka mto Jordan kwenye maisha yako. Cha kwanza ni sanduku la agano. Sanduku la agano ilikuwa ni alama kwamba ilikuwa inamwakilisha Mungu. Kwa hiyo unapotaka kuvuka Jordan, kama ambavyo hawa wana wa Israeli walivuka Jordan, lazima uhakikishe una Mungu kwenye maisha yako. Sio kama kuna watu wanaelewa ninachozungumza. Unaona, ninakupa shuhuda, wakati mwingine shuhuda zingine hata wakati mwingine unajiuliza sio kama watazielewa. Sababu ni shuhuda ambazo kwa akili za kibinadamu sio rahisi ungeweza kuzieleza. Hello? Kuna mtu anaelewa ninachozungumza? Bwana asifiwe. Nilikuwa nasoma habari za mtu mmoja alikuwa anasafiri na ndege ya Ethiopia nafikiri, na alikuwa anatoka anaenda Nigeria, na baba yake wa kiroho alikuwa anaitwa baba yake wa kiroho ni Pastor Bishop Oyedepo, na akajua kwamba Oyedepo alitangaza hakuna vifo vya mapema. Kwa wakati ndege wametangaza kwamba inaanguka, akakumbuka hilo neno, akashikanana na hilo neno. Na katika wale waliokufa, watu wote walikufa isipokuwa yeye. Nafikiri si walipona wawili na yeye akiwa mmoja wapo. Haleluya. Oh, sijui kama kuna watu wananielewa hapa. Mungu akupe neema kuelewa katika jina la Yesu. Na inavyosemekana alipokuwa wakati ndege imekatika vipande, yeye akiwa chini kwenye maji akaletwa juu, akajikuta yuko juu ya bawa la ndege, akapona kwa njia hiyo. Huyo ni Mungu anaitwa El Shaddai. Huyo ni Mungu anaitwa El Shaddai. Shetani asingependa umjue huyo Mungu. Sasa ninataka nikwambie, kama kuna vitu umefika mahali uko crossroad, yani hujui nini cha kufanya, unahitaji El Shaddai akusaidie. Moja ya kitu unachopaswa kukikumbuka, lazima umpe nafasi Mungu kwenye moyo wako. Sababu kama hutampa Mungu kwenye nafasi moyo wako, mara zote utakuta akili yako na yale unayoyajua, yale ya kina hasara, ya vicheko vya kucheka, vya kwamba mimi nimekuwa mzee, hiyo ndio itakuwa inatawala mfumo wako wa imani. Lakini wale ambao wanaishi na Mungu ndani wanaelewa ni Mungu ni mkuu sana, anatenda mambo ambayo kwa akili za kibinadamu hayawezi hata kuelezeka. Ndipo Ayubu anapotuambia, haleluya. Kuna watu wanaelewa ninachozungumza hapa. Unahitaji kuvuka kwenye hayo mapito ulionayo, unamhitaji kumuelewa Mungu. Mungu apate nafasi kwenye maisha yako. Usiishi kidini, ishi ukijua Mungu tuliye naye yuko hai. Haleluya. Kama unaamini Mungu wetu tuliye naye yuko hai, ungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Na jambo la pili ambalo lilitokea, Biblia inasema ilikuwa hapo makuhani walipochukua sanduku la agano ambalo nimekuambia lilikuwa inawakilisha Mungu. Walipokuwa kutoka mle kwenye Jordan au kwenye ile mistari mingine pale mbele, walipoweka miguu yao kwenye maji wakiwa wana Mungu, yale maji hayakuwa na budi isipokuwa kutii ile mamlaka iliyokuwa kwenye ile miguu. Kuna mtu anaelewa ninachozungumza? Lakini hii miguu haikuwa miguu ya kawaida, ilikuwa ni miguu ya kikuhani. Kwa hiyo kama hautajua nafasi ya kikuhani kwenye maisha yako, kuna mapito mengine huwezi kuyapita. Ninachotaka nikwambie, katika siku hizi 21 tumesimama kwenye nafasi ya kikuhani. Kuhani ni mtu ambaye anapatanisha watu na Mungu. Yuko hapo katikati akiwapatanisha na Mungu. Kuna watu wanaelewa ninachozungumza hapa? Jamani, wangapi wanaelewa ninachozungumza hapa? Na ndio maana wakati Mungu ananiongoza kuandaa haya maombi, tumeyaweka maombi kwa namna ambayo yatakusaidia kusimama kama kuhani.
Kwa kitabu kile cha Ufunuo anatuambia akawaita wengine, akawafanya kuwa makuhani na wafalme. Kila mtu aliyeokoka, ni kweli tuna nafasi kama mimi ni mchungaji, lakini katika ulimwengu wa kiroho kila mtu ambaye ameokoka anayo title ya ukuhani ndani mwake. Maana yake anaweza kupatanisha wasiopatana na Mungu, akawapatanisha na Mungu ambaye alikuwa amekosana nao. Na unapoanza kuchukua nafasi hiyo, miguu yako haiwi miguu ya kawaida, inakuwa ni miguu iliyowekwa wakfu. Maisha yako hayawi maisha ya kawaida, yanakuwa ni maisha yaliyowekwa wakfu. Kila kitu unachokimiliki hakiwi kitu cha kawaida, kinakuwa ni kitu kilichowekwa wakfu. Kuna watu wanaelewa ninachozungumza hapa. Haleluya. Na ndiposa unajua mtu wa namna hiyo wakati watu wanasema hatuwezi kuvuka hapa, yeye kwa sababu ya nafasi ya kikuhani alionayo anaweza kusema tutavuka hapa, na watu wakavuka salama katika jina la Yesu. Na huyu kuhani ndani mwake lazima ajifunze kumwamini huyo Mungu aliyembeba. Moja ya component ya kuhani au moja ya tabia au sifa ya kuhani ni imani. Kwa sababu kama huwezi kuwa kuhani kama hauna imani. Na mtu mwenye imani, manake Biblia inasema kila anayemwendea lazima aamini yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamwendeao. Nafikiri kwenye kitabu cha Ibrania mlango wa 11 mstari wa 6 anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwamba kila anayemwendea Mungu lazima aamini yupo na huwapa wa thawabu wale wanaomwendea. Nachotaka kukufundisha hapa ni kitu gani? Ya kwamba mbele yako unaona kabisa hakuna njia. Mbele yako unaona kabisa kuna mambo magumu. Mbele yako unaona kabisa ni kwamba mambo hayawezekani. Ukiangalia unaona ni maji. Tena Biblia inatuambia maji yalikuwa yamejaa mpaka yakazidi kingo zake. Ukiangalia huku una neno umepewa na mtumishi wa Mungu anaitwa Joshua. Na wewe ndio kuhani, wewe ndio kuhani wa CRC. Umepewa neno, labda ni wewe unayenisikiliza. Liko neno umepewa hapa ya kwamba mwezi huu ni mwezi wa miujiza. Sasa wewe unachotakiwa kufanya, usiangalie maji. Wewe weka miguu kwenye maji. Kwa kuwa miguu yako inawekwa na imani, hiyo njia utashangaa itatokea pale pale. Sijui kama kuna watu wanaelewa hapo. Haleluya. Watu wengi wanasubiri maji yakauke. Kwa hiyo anakaa anasema, Baba, katika jina la Yesu inaomba maji yakauke. Hayakauki ngo mpaka umeweka miguu kwenye hayo maji. Sijui kama kuna watu wananielewa ninachozungumza. Usisubiri kwamba mpaka muujiza umetokea. Wewe ulazimishe huo muujiza utokee. Kwa sababu wewe umebeba Mungu anaitwa El Shaddai. Anaweza kufanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kuyafanya. Ndiposa kama unataka kazi na hauna kazi, anza kutuma application kila mahali, whether wamekuita, whether hawajakuita, wewe peleka barua zako. Inakwambia ukianza na barua ya kwanza utaona unapoteza, barua ya 10 utaona kama unapoteza, ikija kufika labda 500 utashukia umeitwa na umepata kazi katika jina la Yesu. Sijui kama kuna watu wanaendelea wanachozungumza. Hao ni wale ambao wanasema sisi hatusubiri maji yakauke, sisi tutaweka miguu, maana ni makuhani. My God, my God. Sijui kuna watu makuhani walioko hapa. Ninataka niongee na wale makuhani, sijaja kuongea na mtu yoyote. Imekuja kuongea na makuhani ambao hawasubiri maji yakauke, wanaweka miguu kwenye maji, na ninaona hiyo njia ikitokea kwenye maisha yao. Ninaona hiyo njia ikitokea kwenye maisha yao. Yale yaliyokuwa yameshindikana yanawezekana kwa sababu El Shaddai amefurahia jinsi ulivyoweka imani, ukaweka ukanyaga maji wakati maji yapo. Oh my God, my God, my God. Hallelujah. You see, hiyo ndio kitu inaitwa imani. Kuna watu wanasubiri mambo yatokee kwanza. Oh, usisubiri hiyo, usiwahi kufanya makosa hayo. Chukua, si umeshaomba, chukua sasa hatua ya imani. Chukua vitendo vya imani. Anza kupokea kwa vitendo vya imani, na utashangaa yale mambo ambayo yatatokea, na utashangaa kwenye maisha yako. Ninataka nitangaze mtu mmoja hapa ya kwamba ninaiona njia ya Yordani ikiwa wazi mbele yako katika jina la Yesu. Ninasema ninaona njia ikiwa wazi mbele yako katika jina la Yesu.
Haleluya. Muulize yule mtumishi wa Mungu mrefu anaitwa Pastor Jesse. Alipokuwa anataka kupanda ndege na hana hela kulipa ndege, alifanya nini? Alikanyaga maji wakati bado maji yapo. Na nakwambia mpaka barabara ikatokea. Leo hii anasafiri mara kwa mara na ndege. Ila nachotaka nikwambie, nilikuwa nafanya mazoezi na briefcase yangu ninafunga macho napanda ngazi. Hapo ninapopanda ngazi maana yake nini? Ninakanyaga maji. You see, ukiwa na akili timamu, we wakati mwingine huwezi tembea na Mungu. Hawajaelewa nilichozungumza hapa. Yaani ukiwa na ile akili yako ya timamu tamamu, ya kwamba kila kitu unataka kureason, kila kitu unataka kusema hivi madaktari walisema nini, hivi wanasayansi wanasema nini, hivi mwalimu alisema nini, hivi mwanasiasa alisema nini. Ngoja nikuambie, utachelewa sana. Tunahitaji watu ambao ni makuhani, hawahitaji yani kuna kati El Shaddai akijidhihirisha, hahitaji akili yako, hahitaji hiyo sijui ufahamu wako, anahitaji tu wewe umwekee imani yeye. Yeye akupatie. Huyo anaitwa Isaka wakati wewe ni mzee. Oh my God, my God. Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Na jambo lingine ambalo nataka ulione hapa, Biblia inatuambia wakati wanavuka, wakati makuhani wamekanyaga kwenye maji, kuna kitu kilitokea. Barabara ikatokea. Kwa wana wa Israeli na wale makuhani walikaa katikati, walihakikisha watoki kwenye maji kwa sababu miguu yao ndio iliyosababisha barabara ikatokea, sio miguu ya wana wa Israeli. Unajua watu wenye imani ndio huwa wanatengeneza njia. Usije ukafanya makosa ukaweka tumaini kwa watu ambao hawana imani, maisha yako yataanguka. Kuna watu wanaweka imani kwenye matukio. Hawaweki imani kwenye wasababisha matukio. Ni watu wenye imani tu ndio wasababishaji wa miujiza. Kwa sababu wanatembea na Mungu wa El Shaddai na anafanya jambo la aina yoyote. Kuna watu wanaelewa ninachozungumza. Lakini wale ambao wanatembea na kuangalia matukio, hawa hawawezi kuzuia maji yasije, hawawezi kutengeneza barabara. Hawa ni watu ambao wanatakiwa kwanza wapite. Wale makuhani wakabaki, Biblia inatuambia wakabaki katikati ya mto mpaka Israeli wote wakapita. Halafu ndio wenyewe wakatoa miguu. Na walipotoa miguu tu namna hii, maji yakarudi. Lakini wakati wakiwa pale, Mungu aliwapa maelekezo akawaambia wachukue mawe. Na haya mawe kila kabila walikuwa wanachukua jiwe moja. Na haya mawe Biblia inatuambia, angalia kwenye kitabu kile cha Joshua, angalia Joshua ule mlango wa 20 na mpaka 23. Angalia Joshua mlango wa 3 mstari wa 20 mpaka 23. Na Biblia inasema, na yale mawe 12 walioyatwaa katikati ya Yordan, Joshua akayasimamisha Gilgal, akawaambia wana wa Israeli, akasema, watoto wenu watakapowauliza baba zao katika siku zijazo, wakisema mawe haya maana yake ni nini? Ndipo mtakapowataarifu watoto wenu mkisema, Israeli walivuka mto huu wa Yordan kwa njia ya nchi kavu. Kwa maneno mengine sasa, yale mawe yalikuwa ni kumbukumbu. Wanakumbuka nini? Wanakumbuka yale matendo ambayo Mungu aliyafanya kwa kutengeneza barabara kavu kwenye mto Yordan. Na mimi nataka nikwambie, unatamani kutembea au El Shaddai ajifunue kwenye maisha yako, lazima siku zote ukumbuke matendo ambayo Mungu aliwahi kuyafanya kwenye maisha yako. Siku zote usiwahi kusahau kile ambacho Mungu aliwahi kukifanya kwenye maisha yako. Hello? The moment unasahau, maana yake hata siku ikitokea kuna Jordan mbele yako, hautaweza kuivuka. Sababu shetani atakuwa amekusaulisha yale yote ambayo Mungu aliwahi kukutendea kwenye maisha yako. Na ndio maana kuna wakati mwingine sio wakati wa kuomba, wala mwingine ni kukumbuka yale ambayo Mungu aliwahi kuyafanya kwenye maisha yako. Na kile kitendo tu cha kukumbuka kinaanza kuboost, kinasaidia imani yako kuinuka juu. Unaanza kusema Kama Mungu aliwahi kufanya kile, akafanya na kile, akafanya na kile, akafanya na kile, akafanya na kile, sembuse hiki kidogo. Hiyo ndio ilimsaidia Daudi akamwangusha Goliati. Sijui kama kuna watu wanaelewa ninachozungumza. Mawe 12 hayapaswi kusahaulika. Wangapi wanatamani kuvuka kwenye maisha yao? Wangapi wanatamani kuvuka kwenye maisha yao? Je, kuna kitu ambacho Mungu aliwahi kufanya kwenye maisha yako? Usiwahi kukisahau. Kuna watu waliowahi kutendewa miujiza na El Shaddai kwenye maisha yao. Nasema kuna watu waliowahi kutendewa miujiza kwenye maisha yao. Usisahau huo muujiza. Wakati mwingine tunashukuru na kushuhudia na hata kutoa sadaka za shukrani kwa ajili ya ile miujiza mipya mipya, lakini tunasahau hata kushukuru ile miujiza ambayo Mungu aliwahi kuifanya huko nyuma kwa ajili yetu. Unajua, unapoanza kufanya namna hiyo, Mungu anajisikia vizuri ya kwamba bado unatambua na unakumbuka kwamba ni yeye alikusaidia ukafika hapo. Ni yeye alikusaidia ukapata hiyo kazi. Ni yeye alikusaidia ukaolewa. Ni yeye ukakusaidia ukaoa. Ni yeye ulisaidia mpaka ukapata hilo shamba. Ni yeye alikusaidia ukapata hao watoto. Unapomwambia Mungu ninakushukuru, ni wewe ulinisaidia, unajua Mungu anafanya mambo makubwa na vizazi vinamtambua Mungu wako. Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Unataka kuvuka Jordan. Usisahau hilo jambo la tatu. Jambo la nne kwa haraka haraka ni mkono wa Mungu. Mkono wa Mungu. Kwenye Yoshua ule mlango wa 4 mstari 24, Yoshua 4:24, moja ya kitu kiliwasaidia wana wa Israeli wakavuka Jordan. Biblia inatuambia Joshua 4:24, watu wote wa dunia, Joshua anawaambia wapate kujua mkono wa Bwana ya kuwa ni mkono wenye uweza, ili wamche Bwana Mungu wenu wa milele. You see, Mungu kwa nini anataka kukuvusha Jordan? Kwa nini kuna, yes, Jordan yako haina barabara. Lakini kwa nini Mungu anataka atengeneze barabara kwenye Jordan yako? Anataka watu wakisikia habari ya yale aliyokutendea wewe wajue kwamba kuna mkono wenye nguvu. Haleluya. Na hii ikiwa ndio kiu yako, ukilenga hicho kitu kwenye maisha yako, utashangaa El Shaddai akitenda miujiza kila siku kwenye maisha yako. Lakini akijua una lengo ambalo sio la kuona, la kusambaza mkono wa Mungu utambulike duniani au utambulike kwa watu wengine, unataka tu kuwaonyeshea watu. Na ndio maana kuna watu wanataka tu kutendewe miujiza, lakini wakae nao kimya kimya. Mungu hayuko hivyo. Mungu angetamani chochote anachokutendea waambie watu ili wajue kulikuwa na mkono wa Bwana ulikuwa katika utendaji. Wangapi wanatamani kuvuka Jordan zao? Je, wakati Mungu atakapokutendea wewe una lengo gani? Sababu hili lengo likiwa sio lengo la kumtukuza Mungu, lengo likiwa ni kinyume cha Mungu kujitolea utukufu, ujue Jordan haiwezi kutengeneza njia kwenye maisha yako. Lakini ikiwa utajua ya kwamba Mungu atajitolea utukufu, hiyo ndio ikawa kwenye moyo wako, Mungu lazima atengeneze hiyo njia kwenye Jordan. Lazima njia itatokea, sababu anajua baada ya pale Yesu atajitolea utukufu. Na ndio maana siwezi sahau jinsi Mungu alivyotupa watoto mimi na mke wangu. Siwezi sahau jinsi ambavyo Mungu aliniponya. Siwezi sahau jinsi ambavyo Mungu alitupa magari. Siwezi sahau jinsi ambavyo Mungu alitupa nyumba. Ninachotaka nikuambie, siwezi sahau. Kwa nini? Kwa sababu nataka watu wajue Mungu anaitwa El Shaddai, aliyenisaidia mimi anaweza kuwasaidia na wao. Aliyemsaidia mke wangu anaweza kuwasaidia na wao. Kuna watu ambao wanatamani El Shaddai ajifunue kwenye maisha yao. Mungu akupe hiyo neema ya kuona mkono wa Mungu katika jina la Yesu. Na namba 5, kuna kitu Joshua aliagizwa kukifanya wakati anavuka bahari nani Jordan. Aliagizwa kuwatahiri wana wa Israeli wote. Utaiona hiyo kwenye Joshua mlango wa 5 mstari wa 9. Joshua 5 mstari wa 9, Biblia inasema ili mstari wa 10 ilikuwa mstari wa 8 na wa 9, ilikuwa alipokwisha kutahiriwa taifa zima, wakakaa kila mtu mahali pake malangoni. Na hata walipopona, Bwana akamwambia Yoshua, siku hii ya leo nimeiviringisha Hiyo aibu ya Misri iondoke juu yenu. Yaani hawa jamaa walikaa na aibu ya Misri miaka 40. Imagine. Na mpaka wanavuka Jordan bado wana aibu ya Misri. Yale mambo yaliyokuwa yana, yani aibu ya Misri manake ni utumwa wa Misri. Kwenye mindset zao, mfumo wao wa akili ulikuwa unawaza kiutumwa utumwa. Walikuwa hawajajua tayari wameingia kwenye nchi ya ahadi. Maisha yao yamejaa na ile aibu. Mambo ambayo hawawezi kujivunia Mungu wao. Yaani Mungu hawezi kujivunia Mungu wao kwa watu. Sababu ile aibu ya Misri ilikuwa bado inawatawala. Ndipo Mungu akamwambia watairi hao watu. Na unajua neno kutairi utaona kwenye Biblia ilikuwa inamaanisha ni mtu kuunganishwa kwenye agano. The covenant, God is covenant to the humans. Na utaiona kwenye kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 17 ule mstari wa 10 na 11. Anasema hili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada ya kwako. Kila mwanaume wa kwenu atatairiwa. Mtatairiwa nyama za magovi yenu, na jambo hilo litakuwa ishara ya agano kati yangu mimi na nyinyi. Agano manake sisemi uongo. Hiyo ni Mwanzo mlango wa 17 kuanzia mstari wa 10 na kuendelea. Mabibi na mabwana, unapotaka Mungu aondoe aibu kwenye maisha yako, lazima uwe ni mtu unayetembea katika agano. Agano manake nini? Kile ambacho Mungu amewahi kukisema katika neno lako. Kama kuna kitu Mungu amesema kwenye maisha yako, lazima utembee katika huo mstari. Wangapi wanatamani kuondolewa aibu kwenye aibu ya utumwa? Umeokoka lakini bado una aibu zile za Misri. Wangapi wanatamani kuondoka kwenye hiyo aibu? Lazima ukumbuke agano. Ndio maana hawa walitembea kwenye utumwa mpaka walipotairiwa. Mabibi na mabwana, nataka nikwambie, kama unahitaji kwenda kwenye kiwango kingine kwenye maisha yako, lazima na kuachana na utumwa na maisha yale. Unajua kuna watu mpaka leo hawajui Kristo alikufa ili sisi tuondokane na laana ya Torati. Kwa bado wanatembea katika mizigo ile ile ambayo ilikuwa inawatesa wakiwa huko nje ya Yesu. Lakini mimi na wewe tuko ndani ya Yesu. Tuna chapter mpya kwenye maisha yetu. Sema haleluya. Sema haleluya. Kwa hiyo unataka kuona Jordan yako ikiwa ya maana kwenye maisha yako, jifunze kutunza agano. Jifunze kutunza agano. Hawa wana wa Israeli walitahiriwa. Na jambo la mwisho, unataka kuona ukivuka Jordan na kufika mahali ambapo Mungu amekusudia, mahali ambapo Mungu anataka kukuweka. Angalia kwenye kitabu kile cha Joshua ule mlango wa 5 mstari wa 11 na 12, wakati tutakapokuwa tunamalizia. Anasema nao wakala katika mazao ya nchi siku ya pili ya kuiandama hiyo sikukuu ya Pasaka. Hao wana wa Israeli na mikate isiyotiwa chachu na bisi siku hiyo hiyo. Ndipo ile mana ikakoma. Ndipo ile mana ikakoma. Siku ya pili yake, baada ya wao kuyala hayo mazao ya nchi, nao wana wa Israeli hawakuwa na mana tena, lakini wakala katika viliwa vya nchi ya Kanaani mwaka huo. Haleluya. Unajua ishara itakayokuonyesha umeshavuka Jordan, hautakuwa na maisha ya kutegemea mana. Yaani maisha yako kuna namna Mungu atakufikisha kwenye settlement. Yaani unaanza kuishi maisha ambayo yana utele. Yaani wewe unakuwa the source of nini? Source of blessings to others. Kuna namna Mungu anaanza kukutumia wewe kusambaza baraka zingine na hazikauki kwenye maisha yako. Wangapi wanatamani kufika kwenye hicho kiwango? Lakini yote inaanzia, lazima uvuke Jordan. Nasema lazima uvuke Jordan katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Wangapi wanatamani kuvuka Jordan kwenye maisha yao? Wangapi wanatamani El Shaddai ajifunue, Awafikishe pale ambapo watasettle. Mungu anatamani kila mtu ambaye yuko hapa akufikishe mahali, akufikishe mahali hata vizazi vya tatu na vya nne visikie habari zako. Wangapi wanaamini huko ndiko tunakoelekea? Yes. Yaani usifanye kitu. Unajua kwa mfano uko mahali umekaa, hauna hata nyumba, hauna, umepanga na umezalia pale, umekaa mtaa huo huo, umekulia hapo, watoto mpaka umepata na wajukuu. Yaani maana yake hapo umekwama ng'ambo ya Jordan, hujavuka Jordan kwenda kwenye settlement. Kuna mahali Mungu anataka kupeleke, na ndiposa nimekufundisha habari ya kutembea na El Shaddai. Wangapi wanatamani Mungu awawezeshe wavuke Yordani yao, hawafikishe mahali ambapo utakuwa na kwako. Inasema utakuwa na kwako. Wangapi wanatamani wafike wawe na kwao? Nyanyua mikono yako. Thank you Jesus. Palipo Bwana yote yanawezekana. Palipo Bwana yanawezekana. Palipo Bwana.
Alipo Bwana
Chukua sadaka yako wakati wote tunataka kufanya maombi haya.
yote yanawezekana.
Tunataka kufanya maombi haya.
Alipo Bwana yanawezekana.
Oh, rabashaka. Palipo Bwana.
Palipo yote yanawezekana.
Yes, Lord.
Alipo Bwana yanawezekana.
Yote.
Yanawezekana.
Yote.
Yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana.
Yote.
Yanawezekana.
Yote.
Yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana.
Nyanyua mikono yako juu. Nataka nikuombee. Maana maandiko yanatuambia kwenye Samueli wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 8, yeye humuinua mnyonge na kumketisha na wakuu. Huyu lazima awe ni El Shaddai. Aliinua maisha ya Ibrahim, aliinua maisha ya Isaka. Wakati wa jangwa Isaka alipata settlement. Hayo sio maisha ambayo Mungu amekuandikia. Wewe ni balozi, wewe ni kuhani wa Yesu, wewe ni mtoto wa Yesu, wewe sio mtumwa tena. Kwa nini unaishi na alama za utumwa ndani yako? Oh, ni kwa sababu agano, hujatimiza agano lako na Mungu. Rakaba boseke baba ma. Nyanyua mikono yako, sema maneno haya. Pengine uko hapa haujaokoka. Nimekwambia lazima ubebe Mungu kwanza. Unataka kutembea na kuvuka Yordani yako, lazima umbebe kwanza, umbebe Mungu kwanza kwenye maisha yako. Kwa kama uko hapa na haujaokoka, nyanyua mkono wako juu. Na kama pia haujaokoka unatuangalia na kwa njia ya YouTube au Facebook, nyanyua mkono wako juu nami nitakuombea. Sema, Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Ninazungumzia yule ambaye anataka kuokoka. Sema, Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako katika jina la Yesu. Ninaomba unisamehe kila aina ya dhambi niliyoifanya mbele zako. Sikustahili hata kusikiliza mahubiri haya na mafundisho haya, lakini umenileta huko kote na umenipa nafasi ya kusikiliza mahubiri haya. Nami ninaamini moja ya sababu inayosababisha nisivuke Yordani yangu, sina mahusiano mazuri na wewe. Lakini siku ya leo ninaomba unisamehe kila aina ya dhambi kwenye maisha yangu, ninaomba unisamehe. Ninaomba unitakase kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaomba unisafishe kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu ioshe maisha yangu na kuyatakasa.
Kalifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo nitembee na wewe maisha yangu yote katika jina la Yesu. Amen. Mpigie Bwana Yesu makofi wale ambao wamempokea Yesu.
Amen.
Kama umeomba hiyo sala na ungependa tukusaidie, ninaomba utabaki hapa nyuma kama ulikuwa hujaokoka na utamwona Pastor Happiness. Lakini kama uko kwa njia ya YouTube au Facebook au Instagram, kuna namba zinapita kwenye screen yako, tuandikie na tutawasiliana na wewe na kukutia moyo. Na ninaamini ya kwamba Mungu atakubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen. Sasa nyanyua mikono yako juu, sema, Bwana Yesu, ninasogea mbele zako, ninaomba unisamehe.
Bwana Yesu, ninasogea mbele zako, ninaomba unisamehe.
Nimeishi maisha ya utumwa, nimeishi maisha kama ya zamani,
Nimeishi maisha ya utumwa, nimeishi maisha kama ya zamani, hakuna tofauti sana
hakuna tofauti sana kati nilipokuwa nimeokoka na kabla sijaokoka.
hata nilipokuwa nimeokoka na kabla sijaokoka, maisha yangu kama yanafanana.
Maisha yangu ni kama yanafanana, lakini leo hii nimegundua ninahitaji kuvuka.
Lakini leo hii nimegundua kuwa nahitaji kuvuka.
Ninahitaji kuvuka Yordani yangu ili nifike pale uliponiandikia.
Ninahitaji kuvuka Yordani yangu ili nifike pale uliponiandikia.
Ninaomba unisamehe katika jina la Yesu.
Ninaomba unisamehe katika jina la Yesu.
Ninaomba unitakase kwa damu ya Yesu.
Ninaomba unitakase kwa damu ya Yesu.
Ee Bwana Yesu, ninaposogea mbele zako, ninaomba mkono wako wenye nguvu ukanirehemu na kunitakasa.
Bwana Yesu, ninaposogea mbele zako, ninaomba mkono wako wenye nguvu ukanirehemu na kunitakasa.
Mawazo yangu, maneno yangu na mwenendo wangu na matendo yangu, ninaomba unisamehe katika jina la Yesu.
Mawazo yangu, maneno yangu na mwenendo wangu na matendo yangu, ninaomba unisamehe katika jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, ninapoondoka siku ya leo, ninaomba kwa neema yako utembee pamoja nami, unijalie neema nivuke Yordan, nifike pale uliponiandikia.
Bwana Yesu, ninapoondoka siku ya leo, ninaomba kwa neema yako utembee pamoja nami, unijalie neema nivuke Yordan, nifike pale uliponiandikia, kile ulichoniandikia, zile hazina ulizoniandalia, ninaomba unisaidie kwa neema yako niweze kufika hapo katika jina la Yesu.
Kile ulichoniandikia, zile hazina ulizoniandalia, ninaomba unisaidie kwa neema yako niweze kufika hapo katika jina la Yesu. Yale magumu na kila mitihani ambayo nilikuwa imenishinda, ninaomba uniwezeshe niweze kuishinda kwa jina la Yesu.
Yale magumu na kila mitihani ambayo ilikuwa imenishika, ninaomba uniwezeshe niweze kuishinda kwa jina la Yesu.
Nifungulie malango kwa damu ya Yesu.
Nifungulie malango kwa damu ya Yesu.
Kila lango lilofungwa kwenye maisha yangu likafunguke, likafunguke kwa jina la Yesu.
Kila lango lililofungwa kwenye maisha yangu likafunguke, likafunguke kwa jina la Yesu.
Lango la baraka, lango la mafanikio, lango la kuinuliwa, lango la heshima, niondolee aibu, kila aina ya aibu, kila jambo la aibu kwenye maisha yangu livingirishe, liondoe, liondoshe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Lango la mafanikio, lango la kuinuliwa, lango la heshima, niondolee aibu, kila aina ya aibu, kila jambo la aibu kwenye maisha yangu liviringishe, liondoe, liondoshe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nitakase Yesu, nioshe Yesu, nivushe, nijalie neema ya kutembea kwa imani.
Nitakase Yesu, nioshe Yesu, nivushe, nijalie neema ya kutembea kwa imani.
Tengeneza njia sasa katika jina la Yesu.
Tengeneza njia sasa katika jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, kuanzia leo wewe El Shaddai, wewe El Shaddai, jifunue kwenye maisha yangu.
Bwana Yesu, kuanzia leo, El Shaddai, wewe El Shaddai, jifunue kwenye maisha yangu.
Ninapotoka hapa nikaone uzima na miujiza ikijidhihirisha kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Ninapotoka hapa nikaone uzima na miujiza ikijidhihirisha kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Sasa nilikwambia leo nitaombea miujiza mitatu itokee kwenye maisha yako. Sasa anza kuomba ile miujiza unatamani itakayofuta machozi yako, miujiza ambayo itakuinua na kukuheshimisha unavyoendelea kuishi hapa duniani katika jina la Yesu. Anza kuomba, nakupa kama dakika moja. Omba mambo ambayo unatamani miujiza ya Jehova Mungu ambaye anaitwa El Shaddai aweze kuingilia kati. Baba, katika jina la Yesu tunakuadhimisha na kutukuza, tunakusifu katika jina la Yesu. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu ambaye Baba una uwezo. Kabla wewe hakukuwepo na Mungu, na hata baada ya wewe hakuna Mungu kama wewe. Angalia watoto wako wamekusanyika hapa, Naangalia wale watoto wako ambao wanatuangalia kupitia YouTube. Baba, tunakushukuru kwa ajili yao. Wewe unawatambua e Bwana, unawajua e Yesu, unatambua kuingia kwao, unatambua Baba kutoka kwao. Nami ninawaombea kwa damu ya Yesu, ninawaombea katika jina la Yesu ya kwamba hapo alipo Baba ukawakomboke, hapo alipo ukawapiganie katika jina la Yesu. E Bwana, ninawaombea sasa ya kama ambavyo nimekuomba, imewafundisha watoto wako ya kwamba unaitwa El Shaddai, ya Mungu ambaye unatenda miujiza. Wewe Mungu ambaye unatenda miujiza, kwa maana ya El Shaddai, wewe ambaye ni Mungu mwenyezi, God Almighty, inakusihi sasa Baba, wanayo mambo ambayo wanatamani uingilia kati, nami ninawaombea hao walioko hapa, ninawaombea na wale wanaotuangalia kwa njia Baba Mungu ya YouTube na Facebook, na wale ambao wanatuangalia na Instagram, pale walipo e Bwana, ninawaombea katika jina la Yesu. El Shaddai jivulishe, El Shaddai jifunue kwao, El Shaddai jifunue kwao, jidhihirishe kwenye maisha yao Baba. Wale wanaohitaji uponyaji waponye, wale wanaohitaji Baba uzima wape uzima, wale ambao Baba wana shida ya mgongo wakapokea uponyaji katika jina la Yesu. Wale wenye shida ya vichomi, wenye shida ya kansa waponye katika jina la Yesu. Wale wenye shida ya kisukari, wenye shida ya HIV, wale wenye shida ya corona, Baba waponye katika jina la Yesu. Wale ambao ni vipofu wapokee uzima katika jina la Yesu. Wale wenye vidonda tumbo wapokee uzima katika jina la Yesu. Wale wenye kansa, kansa yeyuka katika jina la Yesu. Wale wenye uvimbe, uvimbe uyeyuke katika jina la Yesu. Wale ambao hawana kazi, Baba wapokee uzima, wapokee kazi katika jina la Yesu. Wale ambao hawajaolewa wakaolewa katika jina la Yesu. Wale ambao hawajaoa wakaoa katika jina la Yesu. Wale ambao Baba hawajapata watoto, wewe El Shaddai ukatenda muujiza kwenye maisha yao, wapokee watoto katika jina la Yesu. Wale ambao hawana nyumba, Baba wape viwanja na wajenge, wape miujiza ya nyumba katika jina la Yesu. Wale ambao hawana magari na usafiri, wapokee muujiza katika jina la Yesu. Baba, natangaza miujiza kila mahali kwenye maisha yao. Pokea miujiza kila mahali kwenye maisha yako. Pokea miujiza kila mahali kwenye maisha yako. Pokea miujiza kila mahali kwenye maisha yako.
Amen.
Acha El Shaddai ajidhihirishe kwenye maisha yako.
Oh, rababababos.
Pokea hiyo neema katika jina la Yesu.
Amen.
Anza kumshukuru Mungu maana tayari imefanyika.
Rababo shekerebos.
Hiyo shida utaiona tena.
Rabababo shenterebo.
Nakwambia ninaona muujiza kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
Riekarababo sekerebos. Rianarabakuriamasa.
Ninaona malaika wakishuka kukusaidia katika jina la Yesu.
Rikarababo seke. Rianarabakuriamasaka.
Ninaona malaika wakijidhihirisha kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
Rikarababo sekerere. Oh, rikarabos.
Kuanzia leo hiyo aibu iliyokuwa inakutesa imeviringishwa kwa jina la Yesu.
Rianarabo. Rababosa. Oh, rika. Amen.
Hautaiona tena hiyo aibu katika jina la Yesu. Inasema hautaiona tena hiyo aibu katika jina la Yesu.
Amen.
Baba, asante. Mwambie Mungu asante, mshukuru Mungu. Oh, rabakashakara. Baba, ninaombea na sadaka hiyo ambazo tumekuja nazo kama mbegu na shukrani na mafungu ya 10. Baba, wale ambao wanahitaji muujiza wa kuchaguliwa, Baba, kama ni madiwani, kama ni upande wa bunge, kama upande wa urais, Baba, wale wanaohitaji uingilie kati, Baba, ninaomba El Shaddai jidhihirishe kwenye maisha yao katika jina la Yesu. Baba, acha wakabarikiwe, neema yako ikajifunue kwenye maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Huyu ambaye alileta hilo jina anaitwa El Shaddai. Amen. Pigie makofi Bwana Yesu. Hayo makofi hayatoshi, piga makofi na vigelegele. Amen. Basi nikushukuru, leo ndio mwisho wa ibada yetu. Ilikuwa ni ibada, lakini maombi yanaendelea. Leo ilikuwa ni siku ya 4, tunaendelea nayo.
Na kesho tunaingia siku ya 5, kwa maombi yataendelea. Tuna maombi wale wanaotuangalia, tuna maombi ya siku 21. Na haya ni maombi ya kiinjilisti. Tunaomba zaidi kwa ajili ya mataifa na kanisa la Kristo. Tunaomba pia kwa ajili ya nchi hii ya Tanzania, na hasa kwa ajili ya mambo ambayo tunaendea ya uchaguzi na mambo mengine. Kwa hiyo ikikupendeza, karibu tuweze kula mkate na pia na kuomba pamoja katika jina la Yesu. Basi nikushukuru wewe ambaye umepata neema hii. Nyanyua mkono wako, anza kumwambia tena Mungu asante. Thank you Jesus. Baba, ninakushukuru kwa sababu tumefika mwisho wa ibada hii, na asante kwa ajili ya kila mmoja aliyoko hapa. Nami ninasimama kama mtumishi wako kutangaza ya kwamba ile miujiza waliokuwa wanakutazamia wameipokea katika jina la Yesu. Wameipokea katika jina la Yesu.
Amen.
Umeipokea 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 katika jina la Yesu.
Amen.
Wanapoondoka hapa kwenda nyumbani kwao mahali popote, acha neema yako iende pamoja na wao. Inawabariki wote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Basi nyanyua mikono yako juu, sema Zaburi ya 23 kama ilivyo kawaida yetu, kabla tujapata wimbo mzuri kutoka kwa watumishi wa Mungu, wakati ukiwa unatoa sadaka na kusalimiana wawili watatu. Nyanyua mikono yako juu, sema Zaburi ya 23 mstari 6. Kumbuka kutaja jina lako na kumalizia na jina la Yesu, na kule mwishoni kukumbuka kukiri wewe na watoto wako mtafanikiwa. 1, 2, 3. Hakika wema na fadhili zako zote zitanifuata mimi Pastor Jesse Jonathan pamoja na uzao wangu siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele katika jina la Yesu Kristo. Amen. Watoto wangu lazima watafanikiwa na mimi lazima nitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Amen. My year of 2020,
My year of turnaround.
my year of divine turnaround.
My year of 2020.
Basi Mungu akubariki. Kumbuka kesho maombi yanaendelea. Ubarikiwe sana. Amen.
Ni wewe Baba, unaweza mambo yote. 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 Ni wewe Baba.
Ni wewe Baba, unaweza mambo yote.
Oh, niwe Baba.
Ni wewe Baba, unaweza mambo yote.
Wewe Baba. Oh, ni wewe Baba.
Ni wewe Baba, unaweza mambo yote.
Ni wewe Baba.